Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Mungu wetu ni mwema ambaye ametupatia siku ya leo ya Jumatatu. Ametupa nguvu ya kuishi juu ya uso wa nchi tupate nafasi ya kumtumikia yeye. Naungana na wewe kukukaribisha katika kipindi hiki. Naomba ungane nami kwa ajili ya neno la Bwana wakati huu, maana Mungu anapenda kuona kwamba kazi yake duniani inaendelea. Ninafurahi sana na ninakukaribisha, ninashukuru kwa ajili ya ushirikiano mnaonipatia ninyi ambao kila wakati mnapitia mafundisho haya muhimu ya neno la Mungu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii mpya ya leo, siku ya mwanzo wa wiki, Jumatatu, tukiwa na nguvu kabisa na afya. Tunakushukuru kwa namna unavyotupa nguvu ya kuendelea kuhubiri neno hili muhimu la Injili ya Mungu kwa watu wote, ili kulijenga kanisa lenye nguvu ambayo Bwana wangu Yesu siku moja utalichukua mbinguni kama bibi harusi. Tunaomba ututunze sisi tulio watumishi wako, tufundishe njia sahihi, unitumie kama chombo nikapate kuwasilisha kusudi la moyo wako kwa wale wanaosikia neno lako. Ninakushukuru Mungu, najua ya kwamba unapendezwa sana na injili sahihi isiyo na mawaa katika ulimwengu wa sasa. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Amina. Watumishi wa Mungu na wasikilizaji wangu, nina neno moja ambalo leo napenda kulizungumzia, nalo ni hili, na kwamba katika jambo hili la kutokujali namna ya kusimamia kanisa, na hata tunafika mahali ambapo tunaweka wale wasio na sifa ndani ya kanisa. Hii ni kutokana pia kupungua kwa yule anayesimamia kanisa. Wakati unaposhindwa kujisimamia wewe mwenyewe katika maisha yako, lazima ulegee na ufanye mambo yasiyofaa. Wale watumishi ambao wameitunza imani wenyewe, wamejiheshimu nafsi zao kama kielelezo chema cha Kristo Yesu kwa kanisa lake, ni watu ambao bado wana hofu ya Mungu. Lakini kama hautatunza imani ile ya kwako binafsi, ni rahisi sana kuingia kwenye mitego hii ya kuwapa nafasi wale ambao hawana sifa kwa sababu ya mambo yale unayobembeleza. Biblia inasema tuwe watakatifu. Agenda ya utakatifu sasa hivi imekuwa agenda ya kuhubiri, sio agenda ya kuishi kwa watumishi wengi. Tukifika hapo tutakuwa tumepungukiwa. Tunapoteza pia hofu ya Mungu, tunashindwa kusimama kwenye nafasi zetu. Mtu yule ambaye haitunzi imani binafsi hawezi kuihubiri ile imani ama kuisimamia ile imani kwa wengine, kwa sababu maisha yako ndio mahubiri ya kwanza. Sisi tunashuhudia maisha yetu, maisha yetu yanatushuhudia sisi ni nani. Sisi ni nani? Namba mbili, katika hili ulimwengu unatushuhudia sisi ni nani. Namba moja, sisi tunashuhudia kupitia maisha yetu. Namba tatu, sisi tunashuhudia kwa vinywa vyetu kwamba Kristo ni Mungu. Sasa kama maisha yetu yakigoma ama tumeshindwa kuyasimamia maisha yetu, ndipo tunapofeli kusimamia kanisa vizuri. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Walawi ule mlango wa 11 mstari wa 44 anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu, kwa kuwa kila kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Ukienda waraka wa Mtume Petro pia anasema hivyo hivyo, ule mlango waraka wa kwanza wa Petro na mlango ule wa kwanza na mstari wa 15 anasema, bali kama yeye alivyo aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Narudia, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Utakatifu sio jambo la kuhubiri, lakini la kuhubiri na kuliishi. Sio jambo la kuhubiri tu, jambo la kuhubiri na kuliishi. Na hiyo ni muhimu sana.
Pale ambapo sisi tunaanza kuishi maisha ya uzoefu na kuanza kupoteza ule moto wa madhabahu au ule usafi, ni rahisi kuachilia kila kitu katika kanisa. Rahisi kuachilia kila kitu katika kanisa. Kama tukiishi maisha ya imani na kutunza maisha yale ya imani, sisi tunaweza kufaulu. Na haya mengine ni rahisi sana. Ni rahisi kuangalia njia gani ambayo tusipoilinda kanisa itaathirika. Biblia inasema mitume waliishi maisha ya kuomba na ya kujifunza neno la Mungu. Sisi sio wahudumu tu wa lile neno, lakini sisi ni wanafunzi wa lile neno kila siku. Watumishi wenzangu, maaskofu, wachungaji na viongozi wengine, waangalizi wa makanisa, na waomba sana. Imefika mahali watu wanatafuta malisho. Katika jambo la kanisa kuna tofauti na jambo la mifugo. Kwenye jambo la mifugo ya wanyama, watu wanatafuta malisho ya wanyama. Lakini kwenye jambo la kiroho, sehemu ya kwanza ya huduma ni kujilisha. Kujilisha. Kama wewe mwenyewe hutasoma neno la Mungu, basi hutafaulu. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, soma kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Asome. Lakini sio tu kusoma, anamwambia tafakari usiku na mchana. Mnenaji, mhudumu wa neno la Mungu, sio mtu ambaye anakwenda anatafuta neno la kuwapelekea watu kila siku, anatafuta neno la kuwapelekea watu ili hali yeye anakufa na njaa. Ni jukumu letu la kusoma. Mimi nasoma, najitahidi kwa upande wangu, nisingeweza kuandika kitabu kama sisomi. Hiki ni kitabu changu. Lakini kama sisomi, nisingeandika kitabu hiki. Nisingeandika. Nisingeandika na vile vingine. Tabia ya kuandika kitabu lazima uwe, ukitaka kuandika kitabu lazima uwe na tabia ya kusoma. Sisemi uandike kitabu, lakini nataka kila mara unapofikiri kwamba watu wanahitaji malisho, usisahau kwamba wewe unahitaji kula. Kama imefika mahali huhisi njaa, unafikiri kuna wenye njaa, utumishi wako utayumba na utumishi wako unakufa pole pole, hata hujui namna unavyokufa. Alafu unaona vitu vyote ni vya kawaida. Unaona vitu vyote ni vya kawaida, dhambi ya kawaida, utapeli wa kawaida. Vitu hivi kihamia kanisani, ndio mahali tunafika sasa, tunaogopa watu kuliko wanavyotuheshimu, kuliko wanavyotuogopa. Tunaogopa, tunatetemekea. Tukiwapata watu wenye nafasi, tunaanza kuwabandikia nafasi, watu wenye uwezo, watu wenye maisha mazuri kidogo kuliko wengine, tunawapatia vyeo katika kanisa bila kujali ni waongofu wapya. Ni kwa sababu sisi uhai wetu umekufa ndani yetu, tunaishi maisha ya hofu, tunategemea akili ya kawaida kuliko pale tulipokuwa na nguvu ya imani. Mimi nampongeza sana msajili wa jumuiya ndugu Emmanuel Kihampa na ofisi yake kumsitishia huduma yule ndugu anayetukana Biblia kila siku. Kila siku. Yaani kuna wenda wazimu wengi wameingia, sisi kanisa sisi tumenyamaza tu, kila mahali wamenyamaza. Anatukana yule mfu sijui katokea wapi, anatukana na sisi wote tumenyamaza. Ni kuonyesha kanisa sisi ambao ni watumishi tunapoteza nguvu ya kusema hapana. Lakini sisi tukisimama tukaitunza imani, hatutaruhusu mambo kama haya yaingie kanisani, ama tuyasikia yanahubiriwa mahali, ama tusikie kuna mpuuzi mmoja yuko mahali anatukana Biblia, ama tusikie kuna mtu anaongea vitu vya hovyo tu. Lakini tutajisimamia sisi, tutasimamia na wengine. Biblia inatuambia hivi. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume Biblia inasema ule mlango wa 6 na mstari wa 2 na wa 4, Matendo ya Mitume anasema hivi: wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia meza. Basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumu lile neno.
Unaona hao watu walivyojiweka, walitunza mambo mawili ili wawe watumishi wenye nguvu, sio wakati mmoja, sio wakati mchache, wakati wote wa maisha yao wawe na nguvu ya kutimiza majukumu yao. La kwanza ambalo wao wanalisimamia ni hili la kuomba. La kuomba. Walikuwa na muda wa kutosha na Mungu. Walikuwa na muda wa kumsikiliza Mungu. Walikuwa na muda wa kumimina mioyo yao kwa Mungu. Walikuwa na nguvu za Mungu. La pili, walikuwa wanasoma neno, wanajilisha, ili wakiisha kujaa ufahamu wa neno la Mungu na ile neema ya maombi, wanatoka mbele ya Mungu wanakwenda kunena neno la Mungu kwa watu. Hawa watalifanya kanisa kuwa salama. Watalifanya kanisa kuwa salama. Hauwezi kupuuza na kuchukulia kawaida ndani ya kanisa mtu anakuja unatetemekea, kuna watu wanakuchanganya. Hapana. Watu wanakuja kwetu wakijua ya kwamba sisi tunalo neno la Mungu, sio upotovu. Na wanatuogopa, wanatuheshimu. Mtu ambaye hakuelewi hawezi kuja kwako. Mtu akija kwako kuna kitu anataka kwako, mpe. Umwonyeshe kwamba una kitu cha maana, atajisikia vizuri. Unajua, ukisha kuja kwetu tayari ni wanafunzi, na tukawalea katika njia ambayo nimezungumzia karibu mara mbili hivi, utakuwa unalijenga kanisa lenye nguvu sana. Tuache kabisa, tusiendeshe huduma kizoefu. Tutunze hofu ya Mungu ndani yetu. Tujali wale ambao tunawahudumia. Wakati mwingine ukisha kuishiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, huombi, unaanza kuwaogopa wale unaowahudumia. Unakosa neno la kuwahudumia. Unatafuta mbinu mbadala ya kuwaweka. Haitupendezi kwa hivyo. Sisi ni watumishi wa Mungu wa muhimu sana. Tunalo neno la neema. Tuna fundisho la kila siku kwa kanisa la Yesu. Kila siku. Jukumu letu ni moja, tupate muda wa kuomba. Bia hiyo, tupate muda wa kusoma neno la Mungu. Na jambo la C ni kuhudumia kanisa. Tukiwa na nguvu ya Mungu, tumeshiba neno la Mungu, tunajisomea, tunajilisha, tunaonywa, tunajengwa sisi wenyewe, tunatoka katika fundisho lile linaloishi na kuwasaidia hao wengine. Na ndipo kanisa litaendelea kuwa na nguvu nyakati zote. Kanisa hayumbi. Watu watakuwa wanafundishwa. Sasa hivi kuna ugoro nyingi tu, elimu ya uongo, mafundisho ya kitapeli, watu wameanza kuchanganya neno la Mungu na uongo, na hiyo inafanya kanisa iendelee kupoteza nguvu ya Mungu, jambo ambalo haipendezi hata kidogo. Mimi nawasihi watumishi wa Mungu, tutunze kanisa. Tutunze kanisa kwa sababu bwana harusi Yesu Kristo karibu atarudi kulichukua kanisa lake. Na akija, kanisa litakuwa wapi? Watumishi wengi wa wakati huu wanaishi katika maisha ya aibu kwa mambo makubwa mawili, maisha ya aibu. Jambo la kwanza, wengine wanaishi maisha ya wanawake. Ukishapungukiwa, ukishaishiwa, hauombi, ni rahisi kuangukia kwenye mikono ya wanawake. Utafanya nini? Utafanya nini? Ulimwengu wa zinaa. Nyakati hizi zinaa imekuwa na nguvu, imekuwa panda juu na kiroho imeshuka chini, na hii imeanza kuchafua watumishi wengi. Wameingia huko, wanaishi ndani ya kanisa na nje ya kanisa, wana wanawake. Jilinde mtumishi wa Mungu, ogopa sana nguvu ya zinaa, imemaliza watumishi wengi. Utakapoingia maisha, utakuwa na nguvu ya kusimama kwenye madhabahu. Hutakuwa na nguvu ya kutawala madhabahu, hutakuwa na neno la kugusa maisha watu, hutakuwa na neno la Mungu. Watu wa Bwana watakuja kama walivyoingia, watatoka hivyo. Una kitu cha kuwapa. Dhambi na kukomba. Komba inanyang'anya nguvu ya Mungu ndani yako. Unabaki kama hivyo ulivyo, unabaki kuwa mjanja hivi. Ndio maana tuna hofu tunapoona wale ambao wanakuja kwetu wenye nguvu kidogo ya uchumi, tuwapatikie kwenye madaraka wasiondoke. Ngoja niwasemeshe kidogo.
Nikwambieni kidogo neno la Mungu kwa habari ya maisha ya mtu mmoja ambaye alichezea maisha yake ya huduma utumishi wake, kama anaitwa Samson. Katika mambo ya Waamuzi, somo katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 16. Waamuzi mlango wa 16. Biblia inasema kwenye mstari ule wa 20, mstari mmoja tu. Mstari wa 20 anasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, takwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Samsoni ni mnadhiri wa Mungu, mtu mwenye nguvu nyingi za Mungu. Ni mtu mwenye nguvu. Siku moja alitumia taya ya punda akaua watu 1000. Siku nyingine alitoka na geti la mji, akatoka akaitelekeza mlimani. Ni mtu mwenye nguvu sana, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini kulikuwa na nadhiri ya kutokunyolewa kwake ambayo ameitunza na ilikuwa ni siri yake. Na huyu mwanamke Delila ametumwa kumaliza. Watumishi wengi wameangukia mikononi mwa wanawake. Wanatokaje? Watafanyaje ili warudi kwenye mafuta ya kwanza? Samson amebembelezwa kwa muda mrefu na huyu mwanamke, mwisho akatoa siri yake. Hapa tunaona jambo moja, anafikiri atakwenda kama jana. Nguvu ya Mungu ikiondoka ndani yako, hutatumika kama zamani. Utarudi katika hali ya kawaida na utakuwa dhaifu. Utakuwa mikononi mwa wachawi, watakutenda wanavyotaka. Utakuwa mikononi mwa wanawake, utakuwa mikononi mwa shetani, atakuonea. Tunza maombi, ishi maisha ya maombi, yatakulinda na nguvu ya zinaa iliyosambaa ulimwenguni. Ulimwengu umeangukia kwenye mikono ya zinaa. Zinaa imekuwa na nguvu sana, na ni roho yenye nguvu. Zinaa na fedha, cha pili ni fedha. Zinaa na fedha imemaliza watumishi wengi. Na kuomba sana mtumishi wa Mungu naye nisikia, jilinde na hiyo, tosheka na mke wako. We tosheka, ukiwa mwombaji, hiyo nguvu haitakusumbua. Ukiishi maisha ya kuomba, Biblia inasema utaua na kuridhika ni faida. Utaua na kuridhika ni faida. Na hiyo siku Wafilisti wakamng'oa macho, utadhalilika. Mwisho wa hayo ni mbaya. Wewe pambana na hilo ushinde. Jambo la pili la fedha. Fedha imekamata sana ulimwengu. Kila mtu kutana na mtoto mdogo anaongea fedha, mchungaji anaongea fedha, mhubiri ni fedha, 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 fedha. Ni sawa, mimi sikatai, hata mimi napenda fedha, lakini isifike mahali ambapo tunasahau kama fedha ni nyenzo ya mahitaji tu. Isifike fedha ikageuka kwa Mungu. Biblia inasema msitumikie mabwana wawili. Fedha ni bwana mwenye nguvu sana. Anasema mtu asitumikie Mungu na mali. Wezi. Fedha ni Mungu mwingine kama moyo wako unawaka fedha. Mshirika anakuja kutubu, wazo lako ni fedha alionayo. Ukikutana na mtu mwenye nguvu amekuja kusali kanisani, hufikiri namna ya kumsaidia neno la Mungu, unawaza namna ya kuchukua fedha kwake. Watumishi wengi wako hivyo. Wageni wengi wanapoingia kanisani, wasomi wenye nguvu ya uchumi wanapowatembelea, watu wametoka sehemu mbalimbali, wamesafiri, wametoka mji mmoja kwenda mji mwingine, ameingia mjini kwako hapo, ameshirika, amekuwa kanisani kwako, amehamia. Cha kwanza unawaza fedha zake, namna ya kupata fungu la 10 tu. Fungu la 10 ni sawa, lakini je, agenda ya Mungu ni hiyo? Ukishakupenda fedha, huwezi kukamilisha kazi ya ujumbe wa Mungu. Huwezi kuwa balozi mzuri wa Mungu ukiwa mawazo yako ni fedha. Mimi watu wengi wamepita kwenye huduma yangu, wameingia, wamehama, wametoka, wamekuja wengine na wengine ninao, lakini unajua moyo wangu ni namna ya kumhudumia neno la Mungu yule mtu aliyekuja kanisani. Namna gani naweza kumsaidia huyo mtu ambaye amekuja kanisani ili nimpe neno la Mungu, ajisikie ameshiba neno la Bwana, awe na shauku ya kuja kunisikiliza na Jumapili nyingine. Lakini sio ukimwona unaanza kumweleza kuna baadhi ya wachungaji anasalimia hajakaa sawa, ameshaeleza na matatizo, ameshaeleza na anataka amchangishe, anataka sio. Hebu tuache.
Hebu tuhubiri injili ya ufalme ambayo tumeitiwa. Ndipo sisi tutakuwa na nguvu. Tukisimama kwenye maombi, tukisimama kusoma neno, hatuwezi kuwa mateka wa haya. Haya itashindwa. Tutaridhika hata kama tuna mapungufu, tutaridhika, tutapambana na maisha, Mungu atatusaidia. Nimesema wiki iliyopita, nimesema kila kitu Mungu atakupatia kwa wakati. Nikasema hivi, ni jukumu la Bwana kwa mtumwa wake kumpa mahitaji yake. Bwana anajua mahitaji ya mtumishi wake. Bwana wetu Yesu anajua tunahitaji nini kwa wakati huu. Kazi yetu ni kumwambia. Unataka gari, mwambie. Lakini unaanza huduma leo, kesho unataka gari au unataka hiki? Hebu twende step by step. Hata sisi wenyewe hatuwapi watoto wetu vitu vikubwa. Tunaenda wakati ukifika hata urithi hutolewa kwa wakati. Mtoto akiwa mdogo miaka 3 anaweza akaambiwa wewe ni mrithi wa hii nyumba. Hana tofauti na Mtume Paulo anasema kwa Wagalatia, anasema mtu bwana wa nyumba akiwa ni mtoto, angawa ni bwana wa nyumba akiwa ni mtoto, hana tofauti na mtumwa. Muda ukifika atakabidhiwa. Kila kitu tutapewa kwa wakati, tusiwe na spidi. Kama ni utajiri, kama ni nini, lakini sio agenda ya utumishi wetu. Agenda ya utumishi wetu ni injili ya ufalme. Tukihubiri injili hii katika hali bora ya kujawa na nguvu za Mungu, injili ya madhihirisho, vitu vingine vyote Yesu anavyo atatupatia, kwa sababu ndani ya injili kuna mahitaji ya watumishi. Ndani ya injili, ndani ya injili ya Mungu kuna mahitaji ya watumishi. Biblia inasema hivi, maana hili jambo la fedha limekuwa likisumbua. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6 na mstari ule wa 10. Anasema hivi, mstari wa 10. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambaye wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi, na kujichoma kwa maumivu mengi. Fedha ikigeuka kuwa Mungu ikakamata moyo wa mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kuangalia wenye fedha, anawatesa washirika wake wasio na kitu, hata kuangalia nyuso, hata kuwakumbatia, hata kuwafurahia, hana muda nao, hawezi kuwapa mkono. Fedha ikishakamata moyo wa mchungaji, mchungaji atatesa kanisa. Kanisa la watu 50, 200. Hebu niambie, ukiwa na kanisa la watu 200, maskini wengi tu. Ukiwa na watu 1000, wenye uwezo hawazidi 100. Hawazidi 100. Wale wengine wanaishi maisha magumu ya kawaida, wengine maisha ya chini sana, wengine maisha ya kati, wengine hapo kwenye level fulani, watatofautiana. Wewe unayumba, bado unayumba. Wewe ni dereva. Shika usteri, fuata barabara, fuata alama za barabarani, endesha gari vizuri, usiyumbishe gari la Bwana. Utaua abiria. Utaua abiria. Usilitese kanisa kwa namna yoyote ile. Wale wasio na kitu wanahitaji kutiwa moyo, wanataka neno la Mungu. Wanatakiwa kupate muda wa kuomba nao, wafundishe, mwite afisa biashara ongee nao, wajishughulishe na maisha yao. Umemaliza, lakini waambie usisahau kwamba wao ni warithi. Wasipungukiwe na kitu wakaona kama wao ni watu wasio na faida kanisani. Waone unawathamini, unawajali, omba nao, waelekeze hatima yao. Duniani elimu ni nyingi. Wakitoka nyumbani unaona fulani anafanya biashara, fulani hata usipopata afisa biashara, wakitoka huko na huko wanakutana na watu mtaani wanafanya biashara, watajua kitu gani watakachofanya kitakachowasaidia kwa leo na kesho kwenye maisha yao. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini haitupendezi sisi. Sasa ukiwaona hawa unawagawa, unaweweseka kwa sababu tu unahangaika, moyo wako umejaa pesa. Wale wenye pesa ndio unahangaika nao. Mwisho wa siku wale wenye pesa wanakudharau, wanakunyima heshima, wanakudharau. Wanajua unawapaparikia, wanajua ya kwamba unawajali, wanajua ya kwamba unawachukulia tofauti na wengine. Jumapili ikifika, ibada imeisha, umewahudumia kanisani, wasalimie wote katika level sawa. Wakati mwingine mshike mtu ambaye hata maisha hamna, shike mkono, nenda naye ofisini, unaongea naye, unaomba naye, unaondoka.
Watasema huyu baba hana mtu maalum, sisi wote ni maalum kwake. Na hiyo ndio Injili. Na hiyo ndio Injili. Waulize washirika wa kanisa la Babati Antiochia Christian Fellowship Center, watakuambia Askofu Konki ni baba wa wote. Ni baba wa wote. Sitaki kutesa nafsi yangu kwa ajili ya wale wenye nafasi. Sitaki kuuza uhuru wangu wakanitia utumwani. Sitaki kuwa mfungwa wa mtu yeyote. Lakini nataka kuwa baba wa wote kwa ajili ya neno la Mungu. Kuwapenda, kuwathamini, kuwahudumia. Na sitaki kumwambia mtu kwamba wewe umepata wapi namba yangu ya simu. Maadamu amepiga simu, nikikuta missed call nazipitia, napiga, naongea nao, na kila mmoja ni rafiki yangu. Nawapenda na wanajisikia vizuri. Tulihudumia kanisa. Ukiisha kulogwa, pungukiwa huduma ya kiroho. Ukishapoteza network ya kimungu, kiroho kimepungua, umeshindwa kuomba, umeshindwa kutembea na Mungu, unaanza kukamatwa haraka sana na maisha ya zinaa. Unaanza kukamatwa na fedha. Unaanza kuwaogopa wenye uwezo. Unalivuruga kanisa badala ya kulichunga. Unakosa nguvu kama kiongozi ambaye watu wanakutegemea. Hapana, watumishi wa Mungu, watu hawa serikali inawahudumia wao, unashindwa. Hawa maskini serikali inawaongea, alafu wewe unashindwa kanisani, huna muda, hupokei simu zao, huna namba zao, eti kwa sababu kanisani tuna watu 500, 600, watu 300, umeanza kubagua, umeanza kuwanyanyasa. Alafu una watu maalum, wengine wamuone mzee wa kanisa, wewe ndio uonane na matajiri. Acheni. Acha. Tulihudumie kanisa la Yesu Kristo lililo moja. Mimina moyo wako kwao. Tumia muda wako kwa ajili yao. Omba, soma neno la Mungu, wahudumie. Mambo mengine yote Bwana atakupa. Lakini kwa habari ya wanawake, mke wako ni moja. Jizoeze hivyo. Ishi na uiambie nafsi yako, mimi ni mume wa mke mmoja. Bwana atakubariki, hutajuta. Maisha ya huduma. Sasa kwa sisi wazee, wengine wanasema nyewe wazee, lakini hatukuanza huduma tukiwa wazee. Tulikuwa vijana. Miaka 40 tunahudumu. Bwana ni mwema, ujana umeisha, kitu umeisha, lakini imani hii tumeitunza kwa bidii kubwa, tukijilinda na lawama. Na kanisa linajisikia we ni baba, wanakupenda. Unajua inafika mahali kanisani wakati mwingine washirika wananiambia mimi maneno ya ajabu sana. Wananiambia hata nisipohubiri lakini niwepo. Kwa namna ambavyo unaifanya kanisa inakuwa comfortable. Ukisimama, ukisalimia, ukitoa maneno machache, ukikaa, akili na mioyo ya watu inakuwa imetulia, imekuwa salama. Kwa namna ambavyo umefanyika baba kwa muda mrefu. Kila mmoja ajitoe. Mungu awape mafuta zaidi, Mungu awape nguvu, mtumike kwa uaminifu, mkijitenga na hayo, lakini mkijihusisha na maombi na neno la Bwana wakati wote. Jilisheni, wahudumieni wengine. Omba, jijenge, uwe na nguvu za Mungu, uwe na mafuta, lakini soma neno, nenda kawahudumia wengine. Utakuwa na nguvu ya kushinda mambo ya fedha, wanawake na nini. Utashinda, utaishi maisha ya ushindi, na kila siku utasimama kama wakili mwema wa Kristo Yesu. Mungu awabariki sana, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kutupatia nafasi hii muhimu, nafasi ambayo siku hii ya leo ya Jumatatu umetupa sisi kuwa na nguvu na afya juu ya uso wa nchi, kuwahudumia wale ambao wako hai pamoja nasi. Lakini wengi wa hao ni wale ambao wamechoka, wengine wana nguvu. Naomba uwape wa msaada watumishi wako wapate kusimama. Mungu wetu, kanisa lipate tena nguvu duniani. Ili kanisa lako lisimame linategemea nguzo ambao ni watumishi wako. Naomba wote wanaopokea maneno haya, wanaosikia maneno haya, Mungu wape uvuvio, wakijionya kwa njia ya neno lako na kutafakari njia za utumishi wao. Maana wengi wa watumishi wako katika siku za leo wameangukia maisha ya uzinifu na dhamiri imekufa, hata hawana hofu tena, lakini wanaendelea hivyo hivyo, wala waangalii wala wafanyi matengenezo. Mungu, endelea kuonya, endelea kujenga, ili tupate kanisa lenye nguvu. Inahitaji watumishi wenye nguvu. Wabariki wote wanaosikia maneno haya, wakiamka na kutumika mbele zako kwa uaminifu, ili kulifanya kanisa lako kuwa salama nyakati.
Zote. Asante, tunakushukuru sana katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Na neno la Bwana litaendelea.